Gazeti maarufu katika taifa la Uingereza la Daily Telegraph limeripoti juu ya hali kuendelea kuwa mbaya zaidi kwa waziri mkuu wa taifa hilo Boris Johnson mara baada ya kuongezeka kwa shinikizo la kutakiwa kujiuzulu. Gazeti hilo linasema kuwa tayari kumeanza kujitokeza kwa wabunge wa chama chake ambao wameonyesha nia ya wazi ya kutaka kuwasilisha barua zao ili kutimiza idadi ya barua 54 zitakazoidhinisha mchakato wa kisheria wa kura za kutokuwa na imani na kiongozi huyo mkuu wa taifa hilo. Kinachoelezwa kumponza ni hicho unachokiona katika video hiyo, anaonekana akisakata dansi katika sherehe ambako raia pamoja na baadhi ya viongozi na wanaharakati wanamshinikiza ajiuzulu, wakimtuhumu kwa kuvunja sheria za kujikinga na maambukizi ya virusi vya korona kwa kufanya mkusanyiko usiokuwa wa lazima. Waziri mkuu huyo Boris Johnson amejitetea mara kadhaa kwa wakati akihudhuria hafla hiyo iliyofanyika katika bustani za Ikulu, aliamini kuwa alikwenda katika sherehe ambayo ilikuwa imeandaliwa kiofisi na sio vinginevyo. Kama nilivyosema katika bunge, nilipotoka katika bustani hiyo nilifikiri nilikuwa nikihudhuria hafla ya kikazi, Bwana Johnson amewaambia waandishi wa habari. Nadhani ni muhimu sana tuone uchunguzi unasemaje. Nitarudi tena katika baraza la wakuu mara tu itakapotoka ripoti hiyo. Haraka iwezekanavyo nitawaambia watu zaidi, amesema kiongozi huyo. Siwezi kuamini kwamba tungeendelea na tukio ambalo watu walikuwa wakisema kuwa liko kinyume na sheria ama kutotaka watu walifanye. Hakuna aliyeniona kuwa nipo katika kinyume na kanuni, na kama ningejua hilo basi lisingeweza kutokea, ameongeza Boris Johnson. Hivi karibuni amekumbwa na shinikizo ambalo linamtaka ajiuzuru, na wengi wakiamini kuwa amevunja sheria za katazo lililowekwa kwa lengo la kuzuia kuenea kwa maambukizi ya virusi vya COVID-19. Mimi ni Harith Jaha.